Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar.
Nitaelezea nukta inayohusu alhamilu na almurdi, kuhusu funga yao. Alhamil na almurdi, mjamzito na mwanamke mnyonyeshaji. Kwa upande wa hawa ni katika masala ambayo yana ikhtilafu, ni katika mambo ambayo wanawachuoni wametofautiana sana katika kuelezea, na zinapotokea ikhtilafu si kwamba alipozungumza fulani ukamtia makosani, bali hizi zinakuwa ni katika mambo, yanakuwa ni katika mambo ya jitihada. Ila sisi ambao tunaoambiwa, tunaopewa nukuu zao, kauli zao, inatupa fursa vile vile kuangalia maana yake. Na wewe unayeambiwa unakuwa na mtazamo wa kuangalia haya niliyoongozwa, utakuta kuna upande mmoja unaelekea zaidi, kwamba upande huu utakuwa una nguvu kwa hoja. Kwa hiyo maana yake utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sehemu au kwa mashiko ambayo unaamini haya ndiyo yana nguvu zaidi, inapotokea swala la ikhtilafu. Na halifungui ukurasa kwamba yule siye, huyu ndiye, ni mambo ambayo yanategemea na kama nilivyoelezea. Na asli katika hili, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an kuhusu wale ambao wenye dharura, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa na yule ambaye atakuwa yumo safarini, basi atahesabia siku nyingine kwa kulipia. Hii aya inatoa ruhusa kwa wale ambao ni ahlul a'dhar waliotajwa moja kwa moja kwa hii aya, ambao ni mgonjwa na mtu ambaye yumo safarini. Na katika hadithi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya katika Sahih Tirmidhi, ni katika Sunani Tirmidhi kwa isnadi sahihi, anasema Mtume sallallahu Anas ibn Malik al-Qushairi, sio Ibn Malik tuliyemzoea, anasema inna Allah ta'ala wada 'anil musafir, hakika Allah mtukufu amemuondoshea msafiri as-sauma, kufunga anapokuwa safarini, wa shatra salati, na nusu ya swala, kwa maana swala ambazo zinaswaliwa rakaa nne nne huswaliwa nusu yake, ama zile za rakaa tatu na rakaa mbili zinabaki kama zilivyo, zile haziingii katika shatri hii iliyokuja katika hadithi hii. Wa anil hamili, na kwa mjamzito, au almurdi, au mwenye kunyonyesha, na riwaya nyingine ikasema tu almurdi, na mnyonyeshaji amemuondoshea as-sauma au as-siyama, au riwaya au Mtume alisema as-siyama au as-saum, rawahu Tirmidhi. Hadithi hii inaonyesha kwamba msafiri ameondoshewa jukumu la kufunga anapokuwa safarini na nusu ya swala anapokuwa safarini. Na vitu hivi vilivyoondoshwa kwao, hata akifika nyumbani saumu atailipa, lakini nusu ya swala alizoondoshewa halipi tena. Swala ambayo aliswali rakaa mbili mbili, akifika nyumbani sio kwamba atazilipia zile mbili mbili ambazo aliondoshewa kule safarini, zile ndio basi moja kwa moja. Wa anil hamil, na kwa mjamzito ameondoshewa funga, anaruhusiwa vile vile kuacha kufunga kwa sababu ya ujauzito wake. Au almurdi, au mwenye kunyonyesha, as-sauma.
ameondoshewa jukumu hili. Sasa kwa hawa waliotajwa mbele, baada ya kuondoshewa, na ni jambo ambalo ulama hilo hawana ikhtilafu kuhusu, anaruhusiwa mwanamke mjamzito au mnyonyeshaji anaruhusiwa kuacha kufunga, hilo halina utata kwao. Lakini baada ya kuacha kufunga, nini kinachomlazimu? Hapo ndipo penye ikhtilafu za kielimu. Nini kinachomlazimu baada ya kuwa ameacha kule kufunga? Alhamilu walmurdi'u tuftirani, kauli ya baadhi ya salafi akiwemo Sufyan ambaye ni Ath-Thawri maarufu, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah, Allah awape rehema zake. Wanasema alhamil walmurdi'u tuftirani, hawa wanaruhusiwa kuacha kufunga, watakdiani, na watatakiwa walipe zile siku ambazo walikuwa wamefungua, watalipa. Watutimani, na watatakiwa kulisha chakula kwa kule kufungua walikofungua, na badala yake, baada yake ni baada ya kulipa, wakati wa kulipa kutaambatana na kulisha vile vile. Waliosema kauli hii ndio hawa niliowataja hivi punde. Na Sufyan, Ishaqa akasema tuftirani wa tutimani wala qadaa alaihima, hawa watafungua na watalisha tu, wala haiwalazimu wao kulipa. Wa inshaata qadata, na wakitaka wenyewe watalipa zile siku, wala it'ama alaihima, na bila kuwalazimu kulisha. Yaani yeye anaona kwamba kama wataamua kufunga wafunge tu, kulipa basi, kama wakiamua kulisha walishe tu, yani bila kukusanya mambo yote mawili, hasa ikizingatiwa kwamba swala lenyewe la kulipa fidia sambamba na kulipa, ikawa mtu anafunga na kulisha, ni jambo ambalo kwa nafsi ya wazi au kwa dalili niseme hakuna dalili ambayo ni iliyo wazi inayozungumzia swala hilo, bali ni katika jitihada za ahlul ilmi tu. Kwa hiyo hili likazungumzwa katika picha hii. Waqala al-Auza'i, ath-Thawri, Abu Hanifa na ashabu wake, yani watu wake, Abu Thawri, Abu Ubaid, wanasema alaihima alqadaa faqat, hawa itawalazimu walipe tu ile siku ambayo walikula mchana, kama ilikuwa ni mwezi wote watalipia, lakini hakuna jukumu la kulipa na fidia vile vile. Hii fidia hawajui kwamba inatoka wapi, na katika hili inaweza kuwa wameenda vizuri insha Allah, la kutolazimikiwa na fidia juu yao. Wa haulai, na hawa i'tabaru dalala tafsirani almusafir, wamezingatia kumkutanisha msafiri bilhamili, na mjamzito, walmurdi, na mnyonyeshaji, fil hadithi almutaqaddim, katika hadithi iliyotangulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja hawa wote katika hadithi moja. Kwa hiyo kama vile wanasema linalomlazimu msafiri ndilo linalomlazimu mbeba mwenye ujauzito na ndilo linalomlazimu mnyonyeshaji, kwamba wote wametajwa kwa pamoja katika hii hadithi, msafiri, mwenye ujauzito na hawa wengine tuliowataja. Au qasu alhamila walmurdia ala almarid, au wamemchukulia kwamba huyu analingana, wamemfanyia kiasi kwamba mjamzito na mnyonyeshaji ni sawa na mgonjwa, kwa sababu mgonjwa anatarajiwa baada ya muda insha Allah atapona, akishapona atalipa zile siku. Kwa hiyo vile vile mjamzito maana yake atajifungua baada ya miezi 9 ikiisha anajifungua. Au mgonjwa nini huyu mwingine mnyonyeshaji ananyonyesha, baadaye mtoto atakuwa mkubwa, akipata hali ya kawaida anarudi katika hali ya kawaida. Hawa wamechukulia kwa mafuhumu haya yaliyo katika ile hadithi kama tulivyoelezea. Ama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika masahaba anasema walhubla walmurdi, mjamzito na mnyonyeshaji, idha khafata ala auladihima, itakapokuwa wanahofia kudhurika watoto wao, aftarata wa at'amata, basi watakula mchana na watalisha tu. Wa kana Ibn Abbas, alikuwa Ibn Abbas yaqulu li ummi waladin lahu, alikuwa akimwambia mtumwa wake mwanamke Hubla ambaye alikuwa ni mjamzito, anasema anti bimanzilati alladhi la yutiquhu, wewe ni sawa na yule ambaye haiwezi funga, asiyeiweza funga, aliyetajwa katika aya wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Mkusudiwa ni mzee, awe mwanamke au mwanaume, ambaye hawezi kutahammal, hawezi kubeba au kuhimili mikiki ya saumu. Allah akaruhusu kwake au kwao taamu miskini, kwa maana walishe tu maskini na jukumu la kufunga kwao limeondoka. Hili halina utata kwa ahlul ilmi kuhusu mtu ambaye ni mzee, kama alivyofanya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alipokuwa amezeeka akawa hakufunga baada ya kuwa umri umemzidia sana, akawa amekusanya maskini 30 kwa siku moja tu, akawalisha chakula wakashiba, basi akawa ameondokewa na dhima ile kwa kuwakusanya kwa pamoja tu. Kama ambavyo mtu kama hawezi kuwakusanya kwa pamoja anaweza kuwalisha mmoja mmoja au kidogo kidogo kulingana na zile siku, kulingana atakavyoweza vile vile. Kwa hiyo Ibn Abbas akawa anamwambia huyu mama huyu ambaye ni mtumwa, anasema fa alayki alfida wala qadaa alayki, jukumu lako ni kutoa fidia na wala haikulazimu wewe kulipa zile siku. Hii ni kauli ya Ibn Abbas. Waqala bihadha alqaul, na katika waliozungumza kauli hii katika masahaba vile vile ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa huwa madhhab Ishaq aliyemtaja kule mwanzo, ambaye alikhiarisha ima alipe tu au afunge tu. Wa huwa ikhtiyaru al-allama al-Albani. Sheikh Albani mawqifi yake ni hii, kwa kuzingatia kwamba hii ni kauli ya sahaba na imekuja katika nafasi ya kuitafsiri aya, imekuja katika nafasi ya kuitafsiri aya, akimaanisha kwamba ufahamu wa sahaba katika masala ambayo yana ikhtilafu basi una haki zaidi ya kutangulizwa. Yeye amekaa katikati, kwa maana mjamzito na mnyonyeshaji jukumu lao ni kulisha tu basi, kulipa si jukumu lao tena. Kauli hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika masahaba. Sheikh Ibn Baz hakupita huko. Sheikh Ibn Baz akasema as-sawabu fi hadha, kauli iliyonyooka katika masala haya, anna ala alhamil, ni kwamba mwanamke mjamzito, walmurdi, na mwanamke mnyonyeshaji, alqada, linalowalazimu wao ni kulipa zile siku, linalowalazimu wao ni kulipa zile siku. Wama yurwa, na ile riwaya iliyopokewa Ibn Abbas kutoka kwa Ibn Abbas wa Ibn Umara, na riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Umara, anna ala alhamili, ya kwamba mwanamke mwenye mimba, walmurdi, na mnyonyeshaji, al-it'ama, jukumu lao ni kulisha. Huwa qaulun marjuhun, hii ni kauli ambayo haina nguvu kuliko hii anayoizungumzia yeye. Anasema ile ya kwamba walipe tu, yani watoe fidia tu bila kulipa zile siku, ni kauli ambayo imezidiwa nguvu kwa jinsi alivyoona upande wake Sheikh Ibn Baz. Mukhalifun lil adilla, hii kauli inatofautiana na dalili. Anakusudia dalili za msingi katika masala ambayo Allah amewajibisha, kama alivyosema adillatu shari'iyya, wallahu ta'ala yaqulu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kwamba yule ambaye ni mgonjwa au yumo safarini, basi jukumu lake ni kulipa zile siku nyingine za wasaa wake. Walhamilu walmurdi, na mjamzito pamoja na mnyonyeshaji, tulhaqani bilmaridhi, Hawa wanahusishwa na hukumu ya mgonjwa, yani hawa na mgonjwa ni sawa tu. Walaisata fi hukmi sheikh al-kabir al-ajiz, na hawa hawawezi kuingizwa katika hukumu ya mzee ambaye ni mzee. Maana kama tulivyosema Kiswahili kishasema mzee ushamaliza. Wanasema al-sheikh al-kabir al-ajiz, mzee ambaye anashindwa kufunga ile funga. Hawawezi hawa kuhusishwa na mzee kwa kuzingatia kwamba mzee yeye hapati tena wepesi, lakini mjamzito anaweza kupata wepesi mbele. Bal huma fi hukmi almarid, hawa wapo katika hukumu ya mgonjwa. Sheikh Uthaymeen rahimahullah naye akasema innal hamila wal murdi'a, mwenye ujauzito na mnyonyeshaji, idha shaqqa alayhima siyamu, kama funga kwao itakuwa ni ngumu, wa khafata ala anfusihima, na wakawa wanahofia upande wao nafsi zao, au ala alwalad, au wanahofia watoto wao, fa innahuma tuftirani, basi watafungua watakula mchana. Thumma in kana alkhawfu ala anfusihima, kisha hiyo hofu ikawa wanajihofia wenyewe tu, sio watoto. Kama wanajihofia wenyewe tu, maa alwalad, wao na watoto wao, fala shay'a alaihima, hakuna fidia yoyote ambayo itawabidi walipie, illa alqada, isipokuwa jukumu lao ni kulipa tu zile siku. Kwa hiyo naye vile vile katika maelezo yake ya kamili akaelekea zaidi kwamba jukumu lao hawa ni kulipa zile siku. Kwa masala kwa wanawachuoni wetu wa zama zetu, kauli ya Ibn Baz ni kwamba anatakiwa alipe tu zile siku. Kauli ya Sheikh Uthaymeen ni kwamba alipe tu zile siku. Kauli ya Sheikh Fauzani vile vile katika Mulakhas naye ikaelezea kwamba wanatakiwa kulipa zile siku. Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhaddith Al-Asri Sheikh Albani anaona hapana, amezingatia mafumu ya sahaba kwamba mafumu ya sahaba yana nguvu zaidi katika masala. Kwa hiyo katika hili itatakiwa yeye alipe fidia tu bila ya kulipa. Lakini wengine tuliowataja wakiwemo maulama wa madhehebu tuliowataja watatu, Malik, Ash-Shafi'i na Ahmad, Allah warehemu, hawa hawakuona hilo, wameona kwamba inabidi tu alipe zile siku. Sasa masala kama yako katika sura namna hii, kwa sababu hapo unatakiwa sasa umwabudu Allah kwa lile ambalo unaona hili ndio limekaa sawa sawa zaidi. Hawa hatujafungika nao zaidi kwamba umefungika kwamba ni lazima ufuate kauli ya imam fulani au ya shekhe fulani. Hapana, ni masala ambayo unatakiwa uyatazame jinsi alivyokaa. Qur'ani ishasema faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ila atakayekuwa mgonjwa au yumo safarini afunge baadaye atakapopata wasaa. Amepewa fursa yule ambaye uwezekano wa wakati ule kufunga hana, na kulipa mwezi wa Ramadhani hakulazimu kwamba ni lazima unapolipa zifuatane zile siku 1, 2, 3 mpaka unamaliza. La, itategemea na wepesi na wasaa. Kama hili jambo linawezekana kwa mjamzito baada ya kujifungua, inawezekana Ramadhani imemkuta huenda ana miezi 6 katika ujauzito, baada ya miezi 3 mbele akajifungua mfungo 3, huenda mpaka mwezi wa mfungo 10 mtoto anaweza kunyonya na wengine wanampa uji kidogo na nini, anaweza kulipa kidogo kidogo, siku moja hivyo siku mbili analipa na acha, anaziandikia tu kwenye karatasi yake kidogo kidogo mpaka anamaliza ile funga yake. Nadhani hili kwa sababu ni mambo ambayo ya ihtiyat, ya tahadhari, yani kuchukua tahadhari kwa upande wa Allah, hili halina lawama. Maana yake akisema alipe zile siku hakuna lawama. Yani hili ni kwamba linaondoa kabisa wasiwasi na shaka. Lakini pia akisema alipe, kuna mafuhumu ya sahaba vile vile katika masala. Ila tu nigusie kidogo kwa sababu ni masala ya kielimu vile vile, kwamba Ibn Abbas katika jitihada, hata swala la mwezi pia katika jitihada yake alipoambiwa na Kuraibu alisemaje?
Alisema la, alipoambiwa kwamba je, hutosheki kuona mwezi watu wa kule nini, Muawiya kwamba kautangaza mwezi ambaye ni kiongozi wa waumini, akasema la, hapana, hakadha amarana Rasulullah. Msimamo huu wa kwamba wao tuache waendelee na mwezi wao na sisi tuendelee na mwezi wetu, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ikawa ni maukifi yake na kaielezea, na mpaka sasa hivi unakuta kuna ambao wanaendana na mtazamo ule ule kwamba hapa Ibn Abbas katika hili hatujamuona kazungumza sawa sawa. Sio kwamba ndio umemdharau na umemdhalilisha, kwa sababu ni sala la dini. Unaangalia ni wapi ambako kila nikiangalia naona hapa ndio namwabudu Allah sawa sawa. Kwa hiyo mimi silazimishi kwamba watu wafuate msimamo huu, lakini tu nafsi yangu nilikuwa naona kama mtu atalipa japo kidogo kidogo kwa hao waliotaja itakuwa ahwatu zaidi, yani ipo na tahadhari zaidi kuliko ile ya kulisha. Lakini nayo pia itambulike kwamba ipo katika mafuhumu ya sahaba vile vile, ina nguvu zake kwa wale ambao wamepita katika mipito hiyo.